Alimshuku ya kuwa na mwanamume mwingine, kisha naye akajimaliza. Lakini twasema ya kwamba si hadi wala hana haki ya kumuua ikiwa hata kama ana mtu. Wala hatusemi ya kwamba mwanamke kuwa na mtu ni halali, lakini kisheria namna ilivyo sivyo. Licha kumpiga marisasi kummaliza, hata kumkata kwa visu ni makosa kisheria. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alinifundisha hilo. La mwisho, Mtume akamwambia wala tahjur illa fil baiti, usigure isipokuwa nyumbani kwako. Matatizo yako rafiki yangu na matokeo yako majumbani, lakini lako na mke wako isiwe sababu ya kugura nyumba yako. Abu, fitina za ulimwengu wa leo, fitina ni nyingi. Usitoke ukasema talala kwetu ni mtia adabu alale peke yake. Usiseme talala kwa rafiki ni mtia adabu alale peke yake. Unao garanti kwamba talala peke yake? Wema waliotangulia, mwanamke wa Shami kwa Omar bin Khattab radhiallahu anhu, kwenye kuzunguka zunguka umsikia mwanamke utokwa na maneno, tatawala hadha al-layl wazwarra janibuhu walaysa ila jambi khalilun ulaibuhu fawallahi laula Allahu la shakka ghayruhu la zu'ziya min hadha as-sariri jawanibuhu makhafata rabbi wal hayau yakfini wa akrimu bali an tunala marakibuhu. Mwanamke huyu tokwa na maneno Omar humsikia, tatawala hadha al-layl waswarra janibuhu, mekuwa mrefu usiku huu na kumetisha pambizoni mwake, na sina mimi kipenzi mwenye kutaka kuteza naye kwenye hichi kitanda. Kusudio la mwanamke humtamani mume wake na mume wake hayuko. Kisha akasema, lau mimi sikumwogopa Mola wangu mlezi na haya kunitosheleza mimi na mimi kumheshimu mume wangu, kitanda leo ingekuwa chatetemeka. Omar akasikia maneno, ilikuwa mume wake ametoka kwa jeshi. Omar akaregesha jeshi baada ya kumuuliza binti yake Hafsa, mwanamke huweza kujizuia kwa kiasi cha muda gani? Mwanamke wa zamani alitokwa na maneno hayo, wetu wa leo ni mwanadamu mwingine atanabuhi na mwanadamu afikirie mambo. Kwa hivyo hata likitokea na mke wako hapo, usigure kitanda chako. Akikosea, akilala kwenye rumu hiyo, ataka kumtia adabu, lala sitting room ama akalale store, ndio adabu. Lakini kusema watoka waenda zako, na we mwelewa wa mambo, ushaelewa na kusudia nini. Mwisho kabisa, ndugu zangu, la pili, mfahamu mke wako. Si haki hizo ushampatia na ushamfanyia, mfahamu mke wako. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia mke wake Aisha, inni la aarifu ghadhabaki wa ridhaki, mimi najua hasira zako na furaha yako. Kaifa dhaka ya Rasulullah, ya Rasulullah, vipi hivyo ewe mtume wa Allah, wajuaje hasira zangu na wajuaje furaha zangu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha kunti radhiya, wewe ukiwa uko radhi na mimi, wafurahi na mimi, qulti, wasema wa rabbi Muhammad. Hata kiapa Aisha, sema wa rabbi Muhammad. Wa idha kunti sakhita, lakini ikiwa una hasira na mimi, qulti, wewe huwa wasema wa rabbi Ibrahim, wamtaja Ibrahimu badala ya kumtaja mimi mume wako Muhammad. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiapa tu Aisha wa rabbi Muhammad, Mtume ufahamu ya kwamba mke wangu ana furaha na mimi. Lakini akiapa mke wake wa rabbi Ibrahim, ufahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam tatizo liko, katajwa Ibrahimu. Aisha radhiallahu anha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajal ajal, yani naam, ni kweli ya Rasulullah. Kisha akamwambia wala uhajiru illa ismaka, lakini siliguri ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa jina lako peke yako, pendo langu kwako liko pale pale. Msome mke wako, kikuita hani fahamu mzuri, kikuita abu alama suali kidogo hapo, jiulize kuna nini, mbona mambo yamebadilika? Ukenda kwa sampuli hiyo mambo yatakuwa mazuri. Bibi harusi unayenitizama, nikimaliza mazungumzo niketi, twafahamu ya kwamba behind every successful man there is a woman. Waraa kulli rajulin salihin imraa.
Ni mwanamume yote aliyofaulu, ukiangalia historia yake, kuna mwanamke ambaye kwamba amemsukuma mpaka akafaulu. Dadangu unanitizama kwa kupitia kamera, mjalie Abu afaulu duniani na kesho akhera. Kuwa sapota Abu afaulu, akifaulu Abu utapata radhi za Abu. Ukipata radhi za Abu utapata radhi za Mola wako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ayyuma mraatin, mwanamke yoyote, matat, atakayekufa, wazaujuha anha radhin, na mume wake yuko radhi naye, dakhalatil janna, ataingia peponi. Dadangu, tafuta pepo yako kupitia kwa mume wako Abu. Namwomba Allah tabaraka wa taala awafikie kila la kheri. Namwomba Allah tabaraka wa taala ibariki ndoa hii.